Kwa majina naitwa Mohamed Abdalla Hassan. Tumeanzisha mradi kusaidia vijana kupunguza the usage of substances in Jomvu and Changamwe as a whole. So mradi utaendelea, tumeanza na volleyball, tunaendelea na zingine kama football, kuhamasisha tu vijana because vijana wengi wetu wamekufa. Watatu juzi I think tumezika, which are below 30 years. So tunajaribu sana kutumia mchezo kama hii kusaidia ili vijana waache kutumia substances. I think serikali yenyewe muona inajaribu sana kupigana hizi vita. So ni sisi sote tuungane tusaidie vijana wetu. Tumemwalika ndugu yetu Nick Ruto ambaye ni kijana mwenzetu ambaye ndio huyu hapa sasa.
Na tunaona hii ni kitu mzuri kwa vijana. Badala ya vijana kushiriki kwa maneno nyingine kama madawa na nini, wacha tuende kwa michezo. Michezo ndio dawa sasa. So sisi hatuna mambo nyingi, sisi tumeona teams wengi wakicheza hapa na tumeona hata nimeongea na Mohamed na Mohamed ameambia vile miradi hizi zinasaidia vijana. Sababu gani? Kuna kijana mmoja alikuwa na ameshiriki kwa hizi mipira ambaye kwa sasa amepata ajira kupitia njia kama hizi. So tunaomba vijana wote kwa Wakenya wakiwa wapi, wherever you are, we ask you to come out and participate in such events, because these are events that will uplift the youth and will give us the vision, and even the people in leadership will be able to trust us and empower us.
Apart from this tournament,
I think the leadership should take responsibility and be able to come out, speak to this youth, and even pass a message to them, you know? You know, there is a way to advise the youth to come out of those problems and be able to guide them in terms of how do you get focused in life. Maybe the government should come up with ways in which they can support the initiatives like this, as what Mohamed has started, so that youth can focus their energies to these activities. And that way you will eliminate any problems in society.
Thank you.
Thank you. Asante.
Ndipo wakaamua kuwaleta vijana mahali pamoja siku hii ya leo. Kwa hakika ni kitu kizuri, ni jambo la kufurahisha. Na pia tunamwambia kijana Ruto, karibu sana, hino ndio Jomvu. Basi bila kusahau, sio watu wengi ambao wana uwezo wa kufanya kitu kama hicho alichofanya kijana. Kwa hivyo ukimwona mtu ameandaa kitu kama hichi,
Hali uko poa?
Vile vile mashabiki chukueni wa pole.
Sawa pia. Kwani umetolewa?
DJ, DJ, DJ. Na Mohamed nyuma yake pamoja na Bwana Paul Okumu Wanyama wakiwasalimia wachezaji pale na kuwaambia wazidi kutia moyo, wazidi kuwa na morali, huenda kesho watakuja kuwa wachezaji maarufu.
Sasa naitwa Nick. Sasa mambo mambo mambo, nawatakia heri, kila la heri. Sawa sawa,
Kutakuwa na zawadi ya mchezaji mfupi kabisa kushinda wote, na pia vile vile kutakuwa na zawadi ya shabiki atakayetambua aliyeanzisha kinyang'anyiro hichi, kumtaja kwa majina na kusema anatokea wapi.
mambo, uko salama? Uko tayari? Haya, all the best. Sasa salama. Haya, sasa uko poa kabisa?
Kutakuwa na zawadi yake.
Ah, good. Sunday. Sasa wewe ndio unaongoza hii timu?
Na bila kusahau mchezo huu utakuwa unapeperushwa moja kwa moja katika runinga ya Citizen na pia katika runinga ya KTN ikiwemo KBC na stesheni zingine zile.
Haya, all the best. Ah, mambo boss. Uko poa? All the best. Ah, sawa bro. Asante.
Anashinda apate ile chake, wa pili utakuwa umejaribu, si ndio?
Hakika Grasshoppers na Ashkelon umeambiwa let the best team win.
Volleyball hapa najulikana kama Peacemaker. Mbele ya jukwaa vile vile tuko na Bwana Wanyama. Bwana Wanyama alikuwa mchezaji, alikuwa anacheza kule Sunpub, akacheza Mombasa West, baadaye alicheza katika ligi kuu ya Kenya. Mwaka 90. Amesema mambo ya volleyball acha endelee. Amesaidia timu nyingi, amesaidia vijana wengi. Kwa hivyo vijana wanapata mkono wake anakwenda Bwana Wanyama. Siwezi kumsahau mgeni wetu mkuu sana ambaye ni mwanawe naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Nao Ashkelon wamekataa katakata, wako na seti moja sasa, bakuli mbili Ashkelon Mall seti moja. Kule juu imekamilika Vision seti tatu, Pwani Oil seti moja.
14 mgongoni Elizabeth Naomi, namba 8 mgongoni ni Jesse pia Maembe. Team manager Bwana Mark Dindi, head coach Jimmy Akiba. Sasa CPK ama ukipenda Petrol Pump Kenya, alikuwa mchezaji wa timu ya Petrol Credit. Vile vile amechezea timu nyingi, amechezea Stima point 12. Kumbuka kwa mchezo wa volleyball anayepata alama 25 ya kwanza ndio ataweza kutawaliwa kama mshindi.